Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Mwijaku kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Harmonize, nadhani hatutakusomea kwa sababu tumesha kusogezea ujumbe wote kwa ujumla, au kwa wale ambao hawajasikia wacha tuwasomee kwa haraka haraka, kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba hey, Together bwana, tunataka ujumbe pia mtusomee kwa haraka haraka japo kwa mara ya pili. Huyu anasema kwamba hakuna binadamu ambaye hajawahi kuteleza katika jamii yake. Mwijaku sasa huyu anamshauri Harmonize kwamba hakuna binadamu yoyote ambaye hajawahi kuteleza katika jamii yake, na tukumbuke mitihani anayopitia binadamu ni sehemu tu ya kujifunza.
Harmonize.
Anasema Mungu huruhusu hali fulani ngumu ili kumwandaa mtu wake kuwa katika nafasi nzuri na kubarikiwa. Tunapofanikiwa kuvipita vikwazo hivyo, baraka tele hushuka. Kikwazo cha Musa kilikuwa ni bahari, Mungu akaigawanya katikati. Kikwazo cha Abraham kilikuwa ni kumtoa sadaka mwanaye, lakini Mungu akampa kondoo. Kikwazo cha Hana kilikuwa ni kutopata mtoto, lakini Mungu akampa mtoto wa kiume. Kikwazo cha Yesu kilikuwa ni kuwambwa msalabani, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Harmonize, wewe ni kikwazo chako kipi mwaka 2020-2021? Anasema kwamba kusema kwa kuteleza, kupaniwa na maharamia au ni nini? Mahusiano, uchumi, msongo wa mawazo. Usiwe na hofu bwana, Mungu anakuandalia jambo jema sana kwa baadaye. Anasema usitazame au kusikia kelele kama ni kikwazo kwako, bali tambua kuwa wewe ni candidate ambaye unafuata wa baraka za Bwana. Mungu akubariki sana maisha yako Harmonize, na akaprove kwako kwamba mipango yake juu yako ni mikubwa kuliko mipango yao. Mti wenye matunda lazima upigwe mawe bwana. Tambua ukubwa wako ndio unawapa content na wao waweze kuongelewa. Fanya toba mwezi huu wa Ramadhani, kisha usubiri baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu atakusamehe kama uliteleza, kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema. Wacha wao wapige kelele na kujifanya ni Mungu watu wasiokosea. Sasa baada ya Mwijaku kuwa ameandika hivi, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Mwijaku.
Huyu hapa anasema kwamba wewe Mwijaku, acha kutetea ujinga bwana. Harmonize kafanya makosa sana. Huwezi kutembea na mama mtu alafu kamtaka na mtoto pia. Ujinga na aibu kwa msanii mkubwa kama yeye. Huyo ni shabiki wa kwanza bwana.
Anasema kwamba usitetee vitu vingi kama unajua kama ni kweli sometimes unabidi unajiweka pembeni.
Tetee.
Kama ni kweli Harmonize ndo ametembea mpaka na mtoto alafu tena na mama, hata kama ni mshauri mkuu unabidi kwanza ukae pembeni. Unasema ngoja nisikilize hili swala hili. Linaendaje, upepo huu ni hatari.
Kwani wewe unaamini ni kweli?
Mimi sija, unajua ukishasema kwamba ni kweli kuna hatari kusema kwamba kuna watu wengine wasikia wanasema ni kweli, watatusaidia upelelezi.
Tuna ushahidi, upelelezi.
Na upelelezi ndugu yangu unaweka kwanza mahabusu. Mtoto mnatoa ushahidi afu tulieni hapo hapo tunaleta wengine tena. Kwa hiyo inabidi tuseme kwamba sisi inasemekana. Tusiwe kusema ni kweli, inasemekana kulingana na kwa sababu na zile nanili zile nini zilizovujisha alizotoa za nani Rayvanny.
Kutokana na ushahidi. Chatting.
Pia zile hatuna uhakika nazo, je ni ukweli?
Kwa sababu majina yao hayako pale.
Hakuna majina kwamba huyu hapa ane reply ni Rayvanny, ane Harmonize na Kajala na Paula. Kwa pia zile bado zina doubt.
Rayvanny anaweza tu akachukua simu yake nyingine.
Hey. Akaanza kujitumia. King, king, quick, king, king. Next time utakuja, simu utakuwa moshi. King, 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 king. Hivyo yeye mwenyewe kuna faka aka screenshot akatuletea. Kwa maana yake inabidi kidogo tusimalize maneno kwa kuweka selo.
Sasa kwamba kweli kabisa huyu mzee anamtetea kitu kwamba anatetea kitu bila kufikiria kwa ukaribu zaidi yeye kama mzazi. Mwingine anasema kwamba wewe ulisikia wapi kuna mwanaume mwenye tabia mbaya? Kwa sababu kwamba Harmonize ni kidume bwana. Anasema akapiga Paula na mama yake. Mwingine anasema kwamba sasa hapa Harmonize Mwingine anasema kwamba sasa na wewe unataka ukiwa kwamba unateseka ukiwa wapi Rayvanny, kwani kasikia jana kwamba Harmonize na Kajala hawapo sawa. Ni wiki nzima sasa imepita. Harmonize akili kwamba akili wamekwazana, atoe nyimbo, hofu dogo, asiposti upuuzi. Anadhani kuna ukweli wowote hapo? Anasema tuliza kichwa, jiulize kwa nini leo wiki kwamba kwa nini leo sio wiki iliyopita.
watu wasijue kumchafua Harmonize, lakini atasimama tu. Anasema na kufika mbali zaidi. So huyu hapa anasema kwamba kama ni issue nzima ya Harmonize pamoja na Kajala kutokuwa sawa, ni zimepita kama wiki nzima.
Kwa nini Rayvanny? Okay. Ni ya muda kama wiki.
Sasa kwa nini Rayvanny ameposti issue hiyo jana kama sio kutaka kumshusha na kuachisha ile ngoma isiende mbali?
Isitembee ile ngoma ambayo katoa na Angela. Okay.
Watu wanasema hivyo eh?
Ya, watu wengi wanasema kwamba hivi alikuwa ametarget hivyo kwamba akishatoa tu kitu fulani naweka kitu hiki kizime cha kwao. Yeah, lakini kama ipo ipo anadai watu. Unaweza kumzimisha lakini ngoma ikatembea ikaingia ikaenda kamtoa mpaka Baikoko. Ikakaa yenyewe pia namba 1.
Huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba Konde Boy, this too shall pass. Yaani mimi huaga na kuombea kwa God akuzidishie neema yake, ndo kwa wale neema yake ndo kwa wale wanafurahi wakati unaumia wapate aibu. Anasema Mwenyezi Mungu azidi kukuonesha njia iliyo njema. Yaani timing ya God ikifika watafunga tu midomo yao wote na tena watakuinamia kwa heshima zao zote. Anasema Mungu azidi kukuweka Konde Boy.
Da,
Watu wanampa moyo bwana.
kwamba hii nayo itapita. Hakuna kitu ambacho kwaga ni permanent. Unajua kuna matukio huwa yanawakuta watu mpaka unaweza kuhisi da, kweli hapo itaisha hivi karibuni. Unajua kuna watu ambao washa kuchafuliwa. Mimi nakumbuka kipindi kile Nandy amepata ile skendo ile ya nguo ile ya ndani. Ai, nikasema gani huyu mdada atafisha sura yake. Na kweli naye alichanganyikiwa kwa kipindi kile, lakini iliisha mpaka sasa ushagazoea. Baadaye anakuja kwambia nimepata ubalozi wa kutangaza nguo za ndani. Yaani mchongo hapo hapo na watu ni hatari sana.
Makampuni yenyewe
Yanachezea na fursa, yako macho hivi.
yako vizuri.
Yani hapo alipata ubalozi wa kutangaza nguo za ndani. Akasema Mungu ni hatari. Kwa hiyo nao yatapita.
Wewe kwamba kwa hiyo alivyoteleza Rayvanny ikawa sawa, si ndio? Lakini leo kateleza Harmonize imekuwa shida.
Kwa changamoto.
Kwamba hakuna mtu asiyekosea kwenye jamii. Kwa kwamba lebo nzima wanamshambulia Konde Boy, alafu kale kashikaji ndo maana akapewi hata ubalozi wa boxer. Kana umama sana.
Kana Rayvanny. Huenda nazikataga sometime yeye. Unajua wakina Mbosso, wakina Zuchu wote wana mipango, wana michongo. Unaona, huenda naye pia waga anazikataa, huwezi jua. Huwezi jua.
Huyu hapa anasema kwamba wazee wa vitabu, kwamba wazee wa vitabu chawa. Ngoja tukumbushane kwanza somo hili kutoka kwa Baba Bora, na yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula, naandika kama kwamba mimi ni mzazi, naandika kama mtoto, kama baba niliye na mtoto wa kike Zuleka.
Baba zuri. Zuri.
Watu wanachukua ule ujumbe wa Harmonize wanakuja kuuposti.
Unatembea nao.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.